He had a point, lakini vile ya kuprosecute ndio ilimshinda kidogo, lakini point yake ilikuweko, kwa sababu shida ya macadamia, tulikuwa kweli na Wachina hapa ambao walikuwa wanalipa bei ya juu kidogo, si namna hiyo? Lakini kama serikali tukawafukuza. Kenya leo tuna import vyakula ya aina mbalimbali, tunanunua sunflower kutoka sijui. Mimi ninasema hivi, hakuna sababu ya sisi kuimport hii products yote ambayo inakuja inafanya bei ya hiyo ng'ombe ambayo tunatoa kilo 4 ama 3, tunaweza kutoa kilo 20 ama 30 tukiwa na feed ya kutosha, hata bila ya kubadilisha ng'ombe kwanza. Before even you change the cow, just by having the correct feed, we can triple our production. Na tukitriple our production, soko ya maziwa Afrika ni soko kubwa sana, kwa sababu hii Afrika ingine yote inaagiza maziwa kutoka Europe, kutoka America, kutoka Australia, kutoka New Zealand, na wana travel thousands of kilometers. Sisi kama tungekuwa tunauza maziwa, ndio mkasikia nikasema ile maneno kidogo ikalete shida hapo kidogo. Na sikuwa nasema kwa ubaya, nilikuwa nasema wale watu wa Kongo ni mashujaa wa mambo ya uimbaji na tunawapenda kabisa mambo yao ya uimbaji. Kanda Bongoman, we are big fans. Wale wengine wote we are big fans, na tukasema na sisi pia ni wakulima wazuri wa maziwa, tunaweza kuwauzia maziwa yetu na wao tucheze muziki yao na Afrika iweze kwenda mbele. Lakini wengine wakaharibu hapo kidogo, lakini si mbaya. Wakapiga kelele kidogo, nikaomba msamaha, nikasema sikuwa nataka kuharibu, ilikuwa tu tunasema vile tunaweza kufanya biashara pamoja. Na tunashukuru sasa DRC inaungana na sisi katika EAC, East African Community, ndio tuongeze biashara. So nataka niwaambie, tunataka mpango vile tunaweza kuongeza wakulima wa maziwa waongeze kilo zao kutoka 4 kilos on average. If we can take it even to 10 kilos on average, we will have doubled our productivity. Na tukiweka kilo bilioni 10 na hata tuuze hata bilioni 3, 3 billion liters, milk will overtake all the other crops in terms of our foreign exchange earning.